Na kwenye wilaya yetu ya Ubungo tunazo kata 14, tunayo mitaa 90 na tunayo majimbo mawili ya uchaguzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tulipo tuko katika jimbo la Kibamba, na kama unavyowaona hawa ndio wananchi wa jimbo la Kibamba. Kanuni ya kuhutubia ina misingi mikubwa mitatu. Kwanza, simama uonekane. Sina mashaka niliposimama naonekana. Lakini kanuni ya pili inasema sema usikike, na hilo pia sina mashaka nalo, nasema na nasikika. Na kanuni ya tatu, sema kwa uchache ueleweke, fupishe usiwaboe watu. Lakini mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kabla sijaanza kusema, nikiwaangalia wananchi waliokaa hapa ni kama mashabiki wa Yanga, wamepooza, wamejikunyata. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mashabiki wa Yanga wana misimu minne, wanashinda trophies tu, makombe yote ya nchi wanayo wao, lakini wanyonge hawawezi kujaza uwanja mpaka wapewe supu. Mashabiki wa Simba ukiwaambia tu kesho tukutane kwa Mkapa, unaambiwa sold out, full house. Sasa nikiwaangalia upande huu ni kama Simba, upande huu ni kama Yanga. Haya, kama nyinyi wote ni Yanga na kama ni Simba, tuone wale wa Simba, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Simba oye! Wananchi, mmesikia mziki huo? Haya, wananchi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, utakapokuja wewe ndio utakuwa kuwa mwamuzi. Mimi ugomvi huu siununui. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, mimi nikushukuru sana. Wewe umefanya ziara ya kutoa mwelekeo wa kiuongozi na kiutawala katika mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini leo umetenga muda kuja kukutana nasi wananchi wa wilaya ya Ubungo. Tunakukaribisha sana, na kama ambavyo umekuwa ukisema wewe ndio kaka mkuu wa mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Hakika wewe ni kaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Piga makofi kwa Chalamila. Umeingia katika wilaya ya Ubungo asubuhi, umekagua miradi ya maendeleo, umekagua mradi wa barabara, umekagua miradi ya maji, lakini umeenda kuangalia wale wasimamizi wa maendeleo haya wanaishi katika makazi gani, na umetoa maelekezo mbalimbali. Nikuhakikishie maelekezo uliyotoa kwa niaba ya serikali nimeyapokea. Naomba nitumie fursa hii. Jambo la kwanza, hapa tuko Kibamba, tunaye diwani wa kata hii ya Msigani. Mheshimiwa diwani, simama. Lakini tunaye diwani wa kata ya Ubungo. Mheshimiwa diwani, pia nikuombe usimame meya. Kata hii ina madiwani 6, lakini aliyokuwepo hapa ni diwani mmoja, wengine wote siwaoni. Na wewe ukiwa kama ndo mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na ni mlezi wa mabaraza yote ya madiwani, hili nalileta kwako kwamba mlezi wa baraza la madiwani yuko hapa, madiwani wengine hawapo, na sina taarifa na sijui wameenda wapi. Hili nimekuletea, wewe utaamua. Mheshimiwa madiwani, kaeni chini. Na mtekelezaji wa ilani yupo chama, na kwa kuwa wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na mjumbe wa kamati ya maadili ya mkoa, haya ni saizi yako, utajua namna ya kuhangaika nayo. Hatuwezi kuwa tunajadili maendeleo alafu wale wanaosimamia maendeleo wanaleta mzaha kwenye mambo yanayohusu maendeleo. Tunajadili mambo yanayohusu wananchi, maisha ya watu. Wale waliopewa ridhaa wanaleta mzaha na maisha ya watu. Hili niliona nianze nalo, lakini mimi kabla sijakukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba upeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza namshukuru kwa kuniamini kunileta Ubungo. Nataka nimhakikishie na nikuhakikishie wewe mwakilishi wake katika mkoa wa Dar es Salaam kwamba mkoa wetu hususan kipande hiki cha wilaya ya Ubungo kiko salama. Wananchi hawa wana amani na hakuna uvunjifu wa amani katika wilaya yetu ya Ubungo. Mali na raia, ulinzi wa usalama wa mali zao na wao wenyewe ni wa 100%. Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri, vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinafanya kazi nzuri sana. Hakuna kesi yoyote inayoleta mashaka na inayotoa tishio katika wilaya yetu ya Ubungo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba upeleke salamu tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi hawa nilipofanya ziara kwenye kata hii ya Msigani, eneo la Malamba Mawili, mtaa huu, lakini katika eneo la kanisani, walinituma nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa amesema mambo makubwa yaliyofanyika katika kata hii ya Msigani na mtaa huu wa Malamba Mawili. Lakini mimi naomba niseme kwa ujumla, kwa kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 100 kipindi chote cha miaka mitatu. Bilioni 11 zimepelekwa kwenye huduma za afya, bilioni 3 zimejenga hospitali ya wilaya, bilioni 1 ilikwenda katika vifaa tiba, bilioni 1 ikajenga majengo na bilioni 1 imetumika katika watumishi. Leo tunavyozungumza hapa utasikiliza, lakini kero ya afya katika ngazi ya wilaya sio shida zetu. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Rais, nje na hii bilioni 11 aliyoileta katika elimu sekondari, ameleta bilioni 19 ambazo zimejenga ikiwepo shule ya mfano katika mkoa wako huu wa Dar es Salaam. Shule ya Dar es Salaam High School imejengwa hapa katika wilaya ya Ubungo, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, zaidi ya watoto 1000 wa Kitanzania wanapata elimu, watoto wa kike ambao walikuwa wanalazimika kutembea umbali mrefu. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na hayo yote, tumejenga madarasa zaidi ya 200, madarasa 400 katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wilaya nzima ya Ubungo. Leo tunapozungumza, sio kero zile ambazo tulikuwa nazo nyuma hapo kwamba ikifika kipindi watoto wamemaliza darasa la 7 mzazi aende pamoja na tofali, aende na kiti na meza. Leo tunapozungumza, Mheshimiwa Rais amenunua viti vya kutosha, viti na meza, ambapo watoto wa kimaskini wote wanakaa katika viti na meza. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, mwambie Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Ukarabati, tumejenga zaidi ya matundu ya vyoo 120 katika elimu sekondari tu. Watoto hao wanapata fursa ya kupata huduma ya choo pale pale shuleni. Vyoo vingine hata majumba yetu hayana. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, asiyenyoosha mchawi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mama ni ngapi? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, elimu msingi tumepokea bilioni 10 katika kipindi cha miaka mitatu. Alafu wapo watu hapa walishindwa kuja kukaa kusikiliza mabilions of money yaliyoletwa katika uongozi wao. Huko tunakoelekea, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika vikao vyetu vya ndani tutaanza kupigana buti kiatu. Hatutowachekea watu ambao hawasemi kazi nzuri inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu wamekuwa wanyonge. Miradi ya maendeleo, barabara, amesema mstahiki meya hapa, kwa TARURA peke yake tumetenga milioni 40 kila kata, kata zote 14, na hivi tunavyozungumza milioni 20 imeingia kwa kila kata.
Unakosaje mambo ya kwenda kuwaambia wananchi? Miradi ya DMDP tumepokea bilioni 11, lakini tutapata barabara zaidi ya mitaa 11 miradi ya DMDP. Kazi yako hapo ukija, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio kubwa. Sisi hatuna deni na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anatudai. Uongo? Uongo? Mheshimiwa, hadhara hii ya kwako. Mimi nilikuwa natengeneza mapito, nilitaka wananchi hao wasikae kinyonge. Kuna ule wimbo unasema tajiri, tulikaa kinyonge sana. Sasa umekuja, yako mambo ambayo tunahitaji msukumo wako, ikiwemo kero ya maji. Ni kweli fedha hizi wananchi hao wanataka kuzipima kutoka katika utengaji wa fedha kwenda kwenye maji mabombani. Mimi nimezunguka kwenye mtaa huu nyumba kwa nyumba na hao wenye viti wa mtaa na mheshimiwa diwani, nimekagua baadhi ya mita, na hii sasa iwe word of precaution kwa hao watendaji mameneja waliokuja wa Kinyerezi, Kibamba na Ubungo. Wale tuliokuwa nao walikuwa wanafanyiwa sabotage, yaani maji yapo, ukienda kwenye vyanzo vya maji tunayo maji, alafu ikifika zamu wananchi wameridhia tupate maji basi kwa zamu. Wananchi hao walishakuja mpaka ofisini kwangu kwa Kigoma cha Uruguay kwamba mkuu wa wilaya hatupati maji, tuna miezi mitatu. Nikaenda pale nikisoma mita zinasoma uniti moja, uniti mbili, uniti moja, uniti mbili. Kwa mwezi unaweza ukakuta uniti moja. Nilipopita na kila meneja, kila nyumba na kila tunakagua kwa mita, tunawaambia hizi bili zinakujaje, hawana majibu. Lakini nashukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Leo mitandao ya maji imeanza kusambazwa milioni 257, na wewe umekagua, na nikupongeze sana. Mimi siku zote nakuita wewe mwalimu jasiri, muonyesha njia, na pale umetuonyesha njia. Mambo ya utani utani kwenye mambo ya maendeleo na hususani maisha ya wananchi hatutaki. Unatuonyesha kabomba kamoja kanatoka maji, baada ya hapo maji hayaonekani. Mimi nakufahamu wewe ni mtu wa no nonsense person. Tunakuomba sana uwasukume wenzetu wa maji, maji yatoke, wananchi hao wapate maji. Hiyo ni kero ya kwanza kwa wananchi wangu. Kero ya pili ni TARURA. Nimeeleza mipango mizuri, lakini sisi unajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa wilayani hatuna TARURA. TARURA wako kwako, na bahati mbaya sijamuona meneja wa mkoa hapa. Tunayo mikataba ambayo tayari imeshatengewa fedha, mkandarasi kakimbia saiti, hawaonekani. Kwenye jimbo hili hili tunaokaa, barabara ya Suka Golani, waliposikia mkuu wa wilaya anakwenda, nao wakaandamana wakapeleka vifaa vyao pale. Mkuu wa wilaya alipotoka wakaondoa magreda yao, mpaka sasa hivi hawajarudi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nenda kawabane, watueleze kama fedha zipo, nini kinachokwamisha barabara ile kutengemaa. Hili ni jipu tunamtengenezea Mheshimiwa Rais na tunaiharibia serikali. Hao wanatuchonganisha na wananchi wetu. Watueleze ni kwa nini kama fedha zipo zimetengwa, wakandarasi wapo, kwa nini barabara zile haziendelee? Na kero ya mwisho ni urasimishaji. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, nenda kambane kamishna, na tulikuwa tunateta hapa, hili ni bomu na mimi sitaki linilipukie, na halitolipuka wakati wewe ukiwepo na mimi nikiwepo. Tupambane, tuwabane hao watu, turekebishe maeneo ambayo wananchi tayari walishachangishwa fedha alafu hawajaenda kupimiwa, na hili liko katika ngazi ya wilaya. Sisi tumeanza nao. Ukisikia kelele huku wasikimbilie kwako, mtawafinya huku, wakija kwako kule ziba masikio ili turekebishe mambo yaende. Baada ya kusema haya, naomba nikukaribishe sasa hadhara hii ya kwako, uzungumze na wananchi hao, wana kiu ya kukusikiliza. Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nilikupiga simu chani nikakata, nikakupiga simu mjengoni sijakupata, lakini nikamka usiku tangu wewe mtulivu nikiwa nawe Haya, msimame mjinyoshe kidogo.
Halo.